Sana kwa kuchagua taarifa zetu mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Koome, mtafsiri wa ishara ni Meresha Oiti. Jaji Mkuu David Maraga kwa mara nyingine amemsuta Rais Uhuru Kenyatta akimlaumu kwa kuingilia uhuru wa idara ya mahakama. Maraga pia
Ikikumbukwa jinsi wawili hao wamekuwa wakimenyana vilivyo, lakini Maraga alikuwa mwepesi wa kumwomba radhi rais.
To our president, wherever you are, it is clear there is a difference of opinion between me and you. But I want to assure you and the entire nation that I have nothing personal against you. To the contrary, as you know, Mr. President, I have given you respect as our head of state. Why would I want to fight you, as some people are suggesting? I am apolitical and I hold no brief for any politician. The security and the intelligence services can assure you of that, and I'm sure they have assured you of that.
Maraga anayeelekea likizoni mwanzoni mwa mwezi ujao kabla kustaafu kwake, anaelezea masikitiko yake kutokana na serikali kuendelea kuinyima fedha idara ya mahakama, hali inayovuruga na kulemaza shughuli, lawama anayomwelekezea rais mwenyewe.
It is on record that the president threatened to revisit, and the following financial year, we saw a reduction of the development vote of the judiciary budget from 2.1 billion to a paltry 50 million shillings. 2.1 billion to 50 million. That's why all over the country GOK funded court buildings are not completed yet, yet the World Bank ones have and are being completed and launched.
Tabia na mazoea ya Wakenya wa tabaka zote kutotii maagizo ya mahakama pia kunayumbisha utendakazi wa idara hiyo.
We are either a nation governed by the rule of law and the principles of constitutionalism, or a jungle republic that Thomas Hobbes talked about a few centuries back, where life, when he said where life is solitary, poor, nasty, brutish, and short. And the history is replete with examples that those who nurture the tree of impunity tend in the not too distant future fall victims of their own labors.
Maraga aliyeapishwa jaji mkuu tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka 2016 anaelekea likizoni tarehe 11 mwezi Disemba na kisha atastaafu Januari 12 hapo mwakani. Duncan Khaemba, KTN News.
Seneta wa Baringo Gideon Moi ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha KANU hii leo ameendeleza juhudi za kuwarai wa Kenya kuweka saini zao za kuunga mkono marekebisho ya katiba kupitia BBI.